Tuzungumze nayo mwalimu matatu.
Saidie miwani.
Brother, miwani tena?
Miwani ya nini?
Miwani ya nini tena brother?
Macho yanauma, taa nyingi mjomba.
Kwa hiyo unaomba miwani? Brother anaomba miwani bwana. Tuko na Mama Chituntu.
Sasa taa zote.
Subiri kwanza tuzungumze na Mama Chituntu.
Suti inakubaliana na miwani?
Tuko sawa. Nakuwa kama bodyguard wa mke wangu.
Suti haiko.
Tuendelee.
Tuanze na Mama Chituntu. Pongezi kwanza wifi yetu, umependeza by the way. Ukija kwenye ya matukio kama haya, nini ambacho unakikumbuka kwa upande wako? Harusi yako ilikuwa ilifana na kipindi kile ulikuwa unaona kweli nitaweza kuishi naye kweli huyu kijana
Nilijua nitaweza tu, kwa nini shindwe? Ya mnavyomuona Handsome Boy.
na ukamweza handsome boy wetu.
Na ubaya gani?
Huyu si kaka yangu, mimi namwaminia kwenye hilo swala, kaka yangu yuko vizuri.
Na ndio maana Mama Chituntu katulia.
Katulia.
Na leo na kumbukumbu vizuri ni kwamba hii harusi tena kama siku 3 au wiki hivi, na yeye inasemekana ulikuwa unakataza leo bwana Mkojani asifike, na mmefika wote hapa leo, pengine umekuja kulinda zaidi.
Na asije peke yake Handsome Boy.
Kwa maana wewe unalinda mali yako, mimi nakuaminia wifi yangu.
Mkojani ilikuwaje tu maneno kuhusiana na hilo?
Unajua mambo ya shughuli haya, unajua zamani wakati tunakuwa unaambiwa usitafute mke siku ya shughuli au usitafute mume siku ya shughuli. Kwa mke wangu tulikubaliana yeye asije nije mimi, kwa hiyo ikawa inaleta mvutano nyumbani, ndio maana uliona hiyo clip ya kwamba kama nikija kwenye shughuli nirudi saa 2. Sasa narudije kabla hata bwana harusi hajarudi. Kwa hiyo all in all tumekuja wote, nashukuru Mungu tutakesha wote hapa. Haina lawama.
Sasa utani fulani ulikuwa una wivu sana, harusi ya wiki mmeenda Saudi, mmesafiri na bwana harusi.
Hii sasa ndio imempa shida sababu pasipoti hana, anabaki. Sababu tukitoka hapa kwa mujibu wa kamati ni kwamba tunaenda South Africa. Kwa hiyo yeye kwenye mambo ya passport na nini ndio inashughulikiwa. Atabaki tu, hawezi kushindana na serikali.
Kwa maana hiyo huko huwezi kwenda naye.
Hana passport.
Wifi, unakubaliana na hili? Mimi sikatai, huyu ni kakaangu, lakini unakubaliana nalo?
Huyo bene bene.
Bene bene.
Alipo
Anapoenda na kuaminia.
Nipo.
Wanamshusha.
Wanamshushaje?
Kwenye ndege anashushwa, kwani kule ni mimi sasa. Ule wivu ni nyumbani, lakini passport mpaka sasa hivi tunavyoona hapa ni bwana Nagwa na passport, au sio bwana, na familia yake. Lakini upande wa mke wangu passport hana. Passport kanitumia kidogo kile ambacho kinakaa kwenye mambo ya shule kile kidogo dogo. Hawezi kwenda huko.
Hawezi kutumia, na inatakiwa passport kubwa.
Hawezi kwenda. Anatakiwa kubwa ya.
Sawa bwana.
Kwa hiyo wewe umebaki, tumekuja.
Wewe umebaki.
Oh,
Wewe kabaki.
Kwa maana yeye kabaki na wewe umebaki.
subiri waone.
Yaani wewe kabaki.
Wote mmebaki nyumbani.
Labda uibe.
Tumpongeze ndugu yako Ringo, leo ameamua kuchukua ubavu wake wa kushoto, yupo naye leo ndo mambo ya party kama haya kusherehekea. Pongezi zako kwake.
Mimi ni furahi na tuna furaha kubwa sisi kama familia, kama wasanii wenzake wa vichekesho Tanzania, kwa sababu kama wazazi wetu wangesubiria wawe matajiri wasingetuzaa sisi. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa kuingia katika majukumu kama hayo, wanakuambia mimi sina hela bwana, majukumu ni jambo zito, ada zimepanda, maisha gharama. Lakini sisi tulizaliwa katika familia maduni na mpaka tumefika hivi tunaweza kujitegemea. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha baraka. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua baraka zake ataziwekaje uweze kuishi wewe pamoja na watoto wako na familia yako.
Sema umeongea yote leo umependeza.
So mimi huyu hapa ni Mr.
Nani?
Popo ndo kafanya niwe hivi. Ndo nimegundua hakuna mtu mbaya duniani.
Naona upo na Nagwa hapa na mnahusiana naye kwenye harusi, mnafanya naye kazi kwa takriban
Amekutana naye tu, sifanye naye kazi sasa hivi Nagwa, tumekutana.
Mmekutana tu. Lakini mlishawahi kufanya kazi.
Tukagombana ndo hivyo hivyo tumeachana kibampani.
Sawa.
Mbona umekuja pamoja?
Lakini ni mshikaji wako.
Sijaja naye pamoja, sio mshikaji wangu.
Mmekutana hapa hapa.
Sasa hapo nafanisi uondoke sasa.
Tumekutana baba. Sasa kwani interview ni ya nani?
Ondoka basi.
Si, niondoke?
Sasa nasikia.
Tulia kwanza. Hapa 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 hapa.
Sasa unaondoka na moja majitundu.
Sasa mbona unaondoka afu unamwacha Machituntu au unamwachia Nagwa?
Ama Chitoto namwachia Nagwa wakati kaja na mkewe, namwachiaje mamake?
Subiri kwanza. Nagwa hatujai kumuona akioa wala hatujai kuona harusi yake.
Nagwa amekuja
Unavyotuambia mkeo unatuweka kwenye dilema.
Ame nini?
Amekuja peke yake.
Mbona kama mnatuchanganya?
As kaja peke yake.
Amekuja na mkewe, amekuja peke yake.
Kwa mimi kaja peke yake.
ndio.
Kwa ondoka na Machitundu.
Mama Chetu anaondoka naye vipi wewe?
Ni mama yake huyo, hawezi
Wewe ni mamake,
Huyu ni mamangu, huyu ni
kumbeba.
anaondoka naye vipi naye?
Sasa
mamangu jamani. Huyu ni mamangu.
Subiri kwanza.
unaondokaje peke yako sasa?
Nagwa, rekebisha hii kauli ambayo brother ameiongea hapa.
Yeah.
Amesema kwamba wewe
Nimeropoka.
Subiri.
umekuja na mkeo. Alafu mwisho wa siku anasema kaja peke yake. Which is which? Tuamini ipi kati ya hiyo?
Which is which how much, ila mimi niseme tu kabisa Alichokizungumza mjomba kakizungumza, lakini pia niko na mamangu. Niko wapi? Sijui niko wapi. Mwacheni jamaa.
Ajificha?
Eh, amejificha.
Anaogopa kamera.
Ya, kwa nimekuja.
Ah, kwao ni kweli.
Wewe umekuja peke yako.
Nimekuja peke yangu.
Tuweke sawa.
Mbona mnatuchanganya?
Tufanye.
Mbona mnatuchanganya?
Tufanye, amekuja peke yake. Tuendeni kwenye harusi, tuendeni kwenye harusi.
Ah, tufanye hivyo.
Kwenye kuendelea kufanya umekuja peke yako, labda na wewe uzungumze kwenye sanabu lini au unachukua ubavu?
Ah, sawa.
Na ubavu muda wote saa yote. Ah, kiuni lazima ukamate jiko. Si unajua maisha bila kuwa na mtu inakuwa sio kweli. Lazima ukae na mtu anakuongoza bwana, hapa pazuri, hapa pabaya.
Kwa upo naye lakini
Yaani sasa kwa umri huu akose mpenzi wewe vipi?
Hivi
Sasa umri huu na maana anakosa mpenzi huyu. Sema tu na watoto wanao.
Mpenzi anaye ila hajaoa
Watoto
Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe atakapoona kama Ringo hivi leo unajua hivi vitu vinakuwa surprise. Mimi ni mdomo ndo unaponzaga kichwa, nimeropoka. Tufanye umekuja yeye bado. Sasa tusipigane.
Sasa ndo nakuuliza muda na wakati sasa hapo
Bado. Haya, tufanye bado.
Unatoa maadili.
Haya, usinipige.
Ondoka basi.
Siondoke.
Oa, zimeni kamera zenu. Oa, toeni basi.
Nagwa, sikiliza. Nagwa.
Oa, mjomba, ondoka basi. Saluti wanangu. Saluti.